Ase kibibi mke wangu. Nitakuita mara tatu kama Petro alivyomtaka. Kibibi mke wangu.
Be mume wangu.
Hivi we mwanamke, mbona unakazaga sauti hata ulegezagi na makope yako hayo? Hebu unatakiwa hata ulegeze sauti ukiitwa kibibi mke wangu.
Be mume wangu.
Ilicheki alivyokaza hiyo sauti. Sasa kibibi, naomba nikuulize. Unajua nilivyoondoka hapa ndani sisi tunalalia tu godoro, lakini nimerudi nakuta humu ndani kumejaa hivi vitu. Mke wangu kibibi, hivi vitu umevipata wapi?
Yaani mume wangu sijakwambia, nilisahau kukwambia.
Nipe story my wife.
Muda ule wakati nakusindikiza wewe unaondoka zako safari. Njiani wakati narudi, nilikutana na kaka mmoja anaitwa Chezi.
Anaitwa Chazi Kimbopa.
Huyo kaka. Akaniambia amenielewa.
Akakwambia amekuelewa.
Akaniambia dada, nataka jua unapoishi, na mimi nikamleta mpaka hapa. Alipoona mazingira ya kwangu, akaniambia mimi nitakupa kila kitu. Basi tukatoka kurudi akaleta kitanda.
We, sema Yesu rua. Sema Yesu rua, sema Yesu rua, sema Yesu rua.
Sasa mume wangu nakudanganya. Usuro.
Akanunua hichi kitanda.
Kanunua kitanda cha 6 kwa 6.
Ehe. Akia Mungu huyo Chazi ana roho.
Basi kesho yake akanipigia tena simu, kibibi uko wapi?
Ehe.
Nikamwambia niko nyumbani. Akaniambia njoo kwangu. Nikaenda ule usiku mzima tukalala mpaka asubuhi.
Sema kweli.
Mimi nikarudi kwangu.
Ehe.
Simu ikaita, halo kibibi, nikamwambia be, uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani kwangu nakuja. Akasha TV inchi 40 ndio hiyo unaiona ndani hapo.
Hiki vitu 40.
Kaleta huyo Chazi.
Yake Mungu Chazi amefanya niangalie kombe la dunia na roho.
Nakwambia Mungu tena kaniambiaje? Nataka sasa hivi nikupangie chumba na sebule, sio chumba tu.
Chumba na sebule.
Chumba na sebule.
Kukaa tu mi wiki mbili kwenda hapo Moshi Marangu.
Kabisa.
Sasa hii friji nayo imetoka wapi?
Mume wangu si nimekuambia ndio huyo Chazi, hata hiyo friji kanunua hiyo Chazi.
Ile Chazi Kibopa hilo.
Ndio. Yaani mume wangu na sio friji tu, na ndani kuna 200,000 kaniachia.
Yesu rua, huyo Chazi ana roho. Huyo jamaa nataka nimuone.
Wataka kumuona?
Haki ya Mungu naomba nimuone mke wangu, muite.
Yaani haina shida, nikimpigia simu hata sasa hivi anakuja.
Muite. Ni simu moja tu. Mama iite.
Simu moja tu.
Iite muite nimuone. Tukipata watu kama hawa tu kwenye familia lazima iendelee. Haki ya Mungu. Tukipata hawa wawili.
Bado. Halo. Chazi vipi? Njoo hapa kwangu mara moja. Fanya haraka, kuna bwana anataka kuonana na wewe. Fanya haraka. Sasa hivi niko hapa nje nimekaa, sawa?
Endelea kuongea.
Njoo sasa hivi basi jamani, nimekumisi unajua toka siku tujaonana. Basi fanya haraka. Hakuna shida yoyote tu, nimekumisi tu, alafu kuna mgeni pia anataka kusalimia. Aya, poa.
Anakuja yeye.
Sema anakuja sasa hivi.
Yesu jamaa na roho damu ya kumuona.
Yaani Chazi hana shida yoyote. Na kaniambia kama nitaenda naye sawa, hata nyumba atakujengea.
Haki ya Mungu humu ndani kumependeza. Sema kweli.
Haki ya Mungu vile. Hana mbambamba.
Yesu rua. Haki ya Mungu kweli baba hata wewe Mungu nimetoka haki ya Mungu.
Hana mbambamba. Ma, tumemuona kwanza alivyokuwa bibi.
Aisee. Ya Mungu ndio huyu mwenye kitanda.
Ndio huyo hapo ndio.
Umemtolea wapi haki ya Mungu? Aisee brother, habari yako? Karibu bana.
Karibu Chazi.
Mpokee, njoo mpokee. Aisee, karibu brother aisee.
Karibu bwana, mbona?
Karibu sana, habari za huko? Salama. Salama, unaendeleaje? Uko salama? Uko salama. Aisee brother, naomba ukaribie.
Karibu keti jamani.
Karibia uketi bana. Mbona una wasiwasi? Karibu bwana, umefika bwana aisee.
Asante.
Uko salama eh.
Asante, hamna shida.
Hamna shida hiyo. Aisee baba, karibu sana.
Asante sana.
Aisee. Habari za huko?
Ah, bwana soko ni kwema kabisa.
Huko ni salama eh. Aisee baba, karibu sana aisee.
Asante.
Karibu sana. Mwenyezi Mungu akubariki bana aisee. Nimekuja kurudi na ndoa Mr. Chazi ndio amejaza iko chumba bana aisee. Yaani wiki mbili nimekuta kuna kitanda, nimekuta TV inchi 40, nimekuta firiji, nimekuta mziki sabufa aisee. Mungu akubariki sana Mr. Chazi bana aisee. Sasa Mr. Chazi, mke wangu, naomba unichukulie begi niondoke.
Huyu ndo Chazi mwenyewe.
Huyo ndio Chazi. Mr. Chazi, niacha nisafiri tena niondoke.
Kwa hiyo kuletea begi lako.
Niletee nisafiri mama aisee. Aisee Mr. Chazi, nimefurahi sana aisee. Acha tu mimi nisafiri. Nitakaa tu hapo miezi Miwili na hakika nikirudi nitakuta hata kigari. Aise baba una roho.
Ili
Aise Mr. Chazi. Mimi acha tu nisafiri nirudi Moshi mke wangu. Nakuamini sana uendelee.
yaani mume wangu kuwa na amani.
Haki ya Mungu. Aise Mr. Chazi. Aise acha tu nirudi hapo Moshi. Na uhakika nitakaporudi nitakuta hata kagari hapo nje kamepaki aise. Aise basi Mwenyezi Mungu awatangulie.
Amina mume wangu, bye.
Haya baba, asante na kukubali aise.
Haya, safari njema.
Aise ni raha sana aise. Aise asanteni.
Kila la heri mume wangu.
Aya aise, acha niende.
Mungu basi ana shida.
Haya.
Kumbe si mume wako bwana.
Sasa Chazi, kama ni mume wangu ana nini jamani eh? Kama ni mume wangu ana nini?
Lazima mtu aogope. Wewe unajua ni mke wa mtu, ni mali ya mtu.